Ni ukweli nyumba ndogo zimeshika hatamu ile mbaya. Sasa hivi sehemu nyingi ukipita unakutana na magoma baadhi yametoka hapa chini. Kuna nyumba ndogo kibao zimetoka, lakini kuna nyumba kubwa pia zimetolewa hapa karibuni, siku za hivi karibuni. Sasa ni kama nyumba ndogo imekuwa fashion tu na imekuwa kawaida sasa hivi. Sio kitu kibaya wewe kuwa nyumba ndogo au kuwa nyumba kubwa, japokuwa imekuwa ni ngumu kuweza kumudu hizi situation. Dada yetu Darleen kiukweli anapitia magumu, naweza nikasema sasa hivi, japokuwa ni kama anajitahidi kukaza roho ampishe shetani alafu siku iende, au vipi bwana? Na ninao story nzito kidogo leo, tuvumiliane kabla sijaisimulia ama sijaweka wazi kinachoendelea kwenye ndoa ya dada yetu Queen Darleen, mdogo wake wa hiari kabisa na Diamond Platnumz. Naomba kidogo kwanza uweze kuniandikia chochote hapo chini sehemu ya maoni kupitia hiki ambacho nitakitoa hapa, na tamani tuwekane sawa, na kama unaelewa pia ushawahi kuishi kwenye ndoa, basi naamini utaniandikia maneno ya msingi kabisa. Lakini kama ni bachelor pia naamini unao maoni na unaelewa ni maumivu ama ni jinsi gani ambavyo huwa vitu vinaendelea kupitia hizi nyumba ndogo na nyumba kubwa, kwa sababu kuna muda nyumba kubwa hupitia shida kwa sababu tu ya nyumba ndogo, na kuna muda ambao nyumba ndogo pia nayo hupitia shida kwa sababu ya nyumba kubwa. Sasa kuna vitu vingi vinakuaga vipo hapa katikati. Sasa hivi ukifuatilia situation ya dada yetu ni kama kiukweli hayuko poa. Nafikiri Gossip Unlocked tutajitahidi kufuatilia hili, then tutakusogezea pia tuweze kufahamu nini kinaendelea kwenye ndoa ya dada yetu Sakina Abdalla. Mwanangu, see you na enjoy kinoma vile unaniandikia Halima Ndinde, Rose Joeli na wengine kibao, na kubali Suleiman pia Juma, see you, bila kusahau Rose, thank you, umekuwa unaniandikia mara nyingi pia na kubali na enjoy. Hussein Chichi, Kes Kimalo, nyeni wanangu kinoma kinoma, yani ile kinoma mpaka inapitiliza. Niko press kidogo, upepo mwingi, lakini lengo ni kuhakikisha tunaekana sawa kwa sababu ya kufuatilia hizi mambo ili wanangu muweze kuenjoy mengi kupitia hapa Gossip Unlocked sehemu yote ambapo mmechili sasa hivi. Teopista Kajuna pia wewe ni mwanangu, amini kwamba tena wa bradi kabisa. JNM nakubali pia kile ambacho umekuwa unafanya. Weka flag kama utokei TZ niweze kujua pia unatokea wapi sasa hivi. Eh bwana, nimekuwa na enjoy kinoma noma. Endeleeni kuniandikia maoni yenu kadri ambavyo mtakuwa mnaweza. Nisome ujumbe mzito ambao umeandikwa na mke wa mshikaji wetu Isiaka ambaye ni mume pia wa Queen Darleen. Ndani yake nitakuelezea nini kinaendelea, halafu wewe utamaliza pia kupitia maoni hapo chini. Nafikiri tuweze kueleweshana, kwa sababu inawezekana mpaka sasa hivi mwanangu huelewi nini kinaendelea, alafu unaona kama da mshikaji mbona kama ananilisha matango poli, alafu sielewi nini kinaendelea. Sasa ngoja nikusanue, halafu tutawekana sawa, utaniambia mwenyewe kama unaona vitu vimekaa sawa au sio sawa kupitia ndoa ya dada yetu na mziki nao. Sasa hivi kama umekuwa kimya sana Darleen, stress nyingi nini, tukombee tu kwa Mwenyezi Mungu usije ukapotea. Madawa siku hizi yanaharibu dada yetu. Ameandika Sabra ambaye ni mke mkubwa mwenza na Queen Darleen dada yetu, maneno yasomekayo kama ifuatavyo: na itoshe kukwambia na kupenda sana, mengi tumepitia mabaya, ila na mazuri pia mengi, mengi ya vilio vicheko, ila Mungu ndio alotupangia, maana alijua tunaenda wapi mpaka hapa tulipofika. Tuseme alhamdulillah, wakituona tunacheka, wala hawatakiwi kutusema, maana tulipotokea hawajui ni wapi. Wacha waseme wa kwao, ila unajijua wewe wa nani. Maneno ni mengi hayawezi kuisha humo, ila ishi katika simulizi ninavyokuhadisia kila siku na kupenda juzi, jana, leo na kesho, inshallah pepo yangu. Au vipi bwana? Alafu chini ameandika maneno mazuri herufi kubwa ambayo ndugu yetu Isiaka akisoma anasema mama kaandika. Au vipi bwana? Ameandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: happy birthday my passion, see you. Eh bana, kama una wife pia huwa anakuandikia maneno mazuri kwenye birthday yako, share yake. Lakini kama huwa ana mute pia mfundishe kukukumbuka siku zikifika. Hasira sio nzuri, sio kila siku mnagombana tu. Sasa ukiona hapa ndani mama ameandika maneno ni mengi, na maana kuna watu wanaongea maneno mengi na nini, na ameandika pia kwamba kuna watu wanasema sijui ni wanani ni wanani, lakini mimi najua na wewe unajijua pia kwamba wewe ni wanani. Yani Darleen Anatamba sana afu mshikaji sio wake wala nini. Sasa ukifuatilia kupitia mitandao ya kijamii tofauti tofauti utagundua kama dada yetu Darleen na posti ambazo amekuwa anaposti pia ni kama hayuko happy, hayuko sawa in short. So kuna vitu vingi vinaendelea kwenye ndoa ya kuwa mke mdogo pale, tunatakiwa kujua kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea. So wewe andika chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini, na nyumba ndogo pia ya Darleen, tie moyo pia dada yetu, unaruhusiwa bwana. Shout out kibao kwako kwenye M2ZC microphone kutokea Tanzania. Mimi wananiitaga Samba.